Kwa hiyo hata ule mkataba wa mwanzo ukawa umevunjwa ndani ya miaka 5. Na wanasheria wa bandari wapo, wanasheria wa serikali wapo, vyombo vyote vipo, wafanyakazi wapo, makuli wapo. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mmejikuta wafanyakazi wengi mlioko huku mnakaa watazamaji na washangiliaji wa kuona meli zinapotua. Lakini serikali nayo imekuwa mtazamaji wa kupata revenue ndogo ambayo haitakiwi kukua collected. Mahali pengine pote ambapo meli zinaweza zikatua na wakatumia hao wataalamu wao tunaowaita wasomi, wakapewa mahali ambapo maji ni shallow, mahali ambapo kwenye deep sea wakapewa wengine, ili kusudi wao wapokee mizigo ya kwenye mitumbwi na karua, wale wengine wapokee mizigo ya meli ambazo zitakwenda kutua pale. Hiyo ndiyo Tanzania. Hiyo ndiyo bandari ya Dar es Salaam. Ninajaribu kuangalia, na ndiyo maana nimeamua nije nizungumze na ninyi. Paliwekwa flow meter kwamba mafuta yote yanayoingia katika nchi hii ni lazima yajulikane ni mafuta kiasi gani yanaingia, ili kwa kupitia Amendment Act ya mwaka 98 iliyoanzisha mfuko wa barabara ambao ni fuel levy, ziweze kujulikana kwamba mafuta hayo yanakuwa collected kiasi gani. Flow meter imefanya kazi kwa miaka 5. Akatokea mtu mmoja kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, alipopewa ganji lake kule akaenda akazifunga flow meter. Waziri aliyekuwepo wala hakusema, katibu mkuu aliyekuwepo hakujali, mtu wa TPA hakujali, wakurugenzi wote waliosoma hawakujali, Wizara ya Nishati na Madini hawakujali, Wizara ya Uchukuzi hawakujali. Kwa hiyo serikali tumeendelea kupata hasara kuanzia elfu mbili na ngapi na 11 mpaka leo 2016, flow meter hazifanyi kazi na watu wanalipwa mshahara. Kwa hiyo huwezi ukajua mafuta yanayoingia.